Tũgĩka ũrĩa ĩragĩka ũrĩa yũkĩte.
Ni kisa kinachofuatia msururu wa matukio ya kupatikana kwa vilipuzi katika kipindi cha siku mbili mtawalia. Bomu hili la kujitengenezea lilipatikana na mwanamke mmoja hivi leo asubuhi katika pitapita zake na kupiga ripoti mara moja kwa polisi. Tukio hili limewaacha wakazi wa sehemu hiyo na hofu kubwa.
So tumekuwa na wakubwa wetu hapa, wamekuja wametegua. Ile kitu tunahofia ni kwamba tunaweza kuwa bado kuna zingine ziko hapa.
Kulingana na OCPD wa eneo hilo Joseph Mwamburi, bomu hilo linawiana na mabomu mawili yaliyopatikana katika sehemu hiyo hapo jana. Ameongeza kuwa lengo la kutupwa kwa bomu hilo karibu na makaazi ya wakimbizi hao halijajulikana.
I've talked to the leaders and they promised to talk to their men so that if there's anything ambao bado wako nayo watatoa, watavolunteer kuiweka mahali open so that we can detonate them once and for all.
Kulingana na Mwamburi, uchunguzi wa hapo awali unaonyesha kuwa usafirishaji wa vifaa hivi hatari unafanyika usiku. Ndiyo manake wameongeza idadi ya walinda usalama katika sehemu hiyo. Hakuna yeyote aliyetiwa mbaroni kuhusiana na tukio hili, lakini tayari uchunguzi wa kisa hiki unaendelea. Polisi pia wameanza upekuzi wa nyumba kwa nyumba katika sehemu hiyo ili kuhakikisha usalama katika eneo hilo umedumishwa. Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi ni Michael Migwi.